Namanga oye! Siku ile kwenye kikao changu ulikuwepo pale mkoani.
Nilikuwepo mkuu.
Zile taarifa ulizonipa kwenye kile kikao zilikuwa za ukweli?
Ni za ukweli.
Kwa nini baada ya maelekezo yangu maji yamepatikana?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na kwa nini mliniambia kwamba wananchi hawataki yale maji ya vizimba kwa sababu wana maji yameunganishwa kwenye majumba yao? Si ndio hivyo mzee? Hebu mrudishie mzee microphone, diwani wetu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Siku ile mpaka diwani nikamsimamisha. Ndugu zangu wananchi, niliambiwa maji mnayo kiasi kwamba, sikilizeni nilivyoambiwa. Maji mnayo, mmeshaunganishiwa sana, maji yamewafuata nyumbani kiasi kwamba hamuhitaji maji ya vizimba, na ndio maana vizimba vinafungwa. Si ndio kwa hivyo mzee?
Ndivyo ilivyokuwa mkuu wa mkoa. Na mimi niliomba, ndiyo mkuu.
Na wewe ukaomba kwamba mkuu, vile vizimba wananchi wanavihitaji kwa sababu hawana maji, na ni mradi uliotumia bilioni ngapi? Ilikuwa ni pesa shilingi ngapi?
Mama alitoa bilioni 8 kwa ajili ya hii kata tu ya Namanga.
Mradi uliotumia bilioni 8. Alafu vile visima vikafanya nini? Vikafungwa ile vizimba kwa sababu maji mmeunganishiwa. Wana Namanga hamuhitaji tena kusomba maji kwenye vizimba. Kwa nini mlinipa hayo maelezo na mimi nikatoa maelekezo mkae na diwani ili mpitie upya hivyo visima mlivyo, hivyo vizimba mlivyovifunga? Na leo diwani anakiri vizimba vingapi mmevifungua?
Kwa sasa hivi katika vile 21 tulivyokubaliana, 19 vinatoa maji, walivyobakiza ni viwili.
Ndio.
Kwa hivyo swali ni kwamba kwa sasa baada ya kuelekeza mkuu wa mkoa, maji yametoka wapi?
La pili kwenye hilo swali, wakati wananiambia wananchi wa Namanga wameunganishiwa maji hawataki kwenda kwenye kizimba, walikuwa wanamaanisha maji yapi?
Na ndio mkuu, nilivyoomba vile vizimba vitoe huduma ni kwamba hawa waliounganishiwa maji majumbani wenyewe majumbani kwao hakuna maji. Niliomba vizimba ili waweze kujisaidia kwenye hivi vituo vya umma kwa sababu majumbani kwao hakuna maji.
Ehe. Haya, mpe kaka yangu hapo, mtaalamu wa maji mwenyewe.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Binadamu anatakiwa anywe maji lita ngapi kwa siku?
binadamu sina hizo data za kibiolojia sijazifanya bado, lakini naomba niseme
Mwenye maji hajui mahitaji ya maji.
isipokuwa
Hii kazi tamu sana hii. Yaani wewe hujui, kwa sababu ili uweze kumsaidia kiongozi wako kama hivi wewe, ili umsaidie mkuu wa wilaya lazima ujue mahitaji ya maji, lazima upige mahesabu ongezeko. Ukisikia pale hospitali Longido pale watoto wamezaliwa, wewe kichwani mwako unajua mteja huyo kaongezeka. Ukisikia mtu amekufa, wewe lazima ujue kichwani mwako nimepunguza mteja. Maana yake lazima upige mahesabu kwa ongezeko tulilonalo kwa idadi ya wananchi wa wilaya nzima ya Longido, baada ya miaka miwili mitatu mahitaji yatakuwa kiasi gani? Hiyo lazima iwe ni ndoto yako. Jamani, ona kazi moja tu ya kuwaza asubuhi mpaka asubuhi maji. Ukipewa ukuu wa wilaya sasa ufate maji, uwaze afya, uwaze barabara, uwaze umeme, uwaze kilimo na mifugo, uwaze na kuleta watalii, utaweza kweli shehe? Haya, siku ile mle ndani uliniambia wananchi hawahitaji maji, mmewapelekea nyumbani mwao. Maji yapi mliwapelekea?
Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Maji tunayopelekea ni hayo ambayo tulikuwa tunazungumzia Mto Simba. Isipokuwa na sisi tuna changamoto kwa upande wa maji connection ambayo tumefanya tayari wateja 800 na zaidi wameunganishiwa maji nyumbani. Lakini kila tukitaka kustabilize tupeleke maji ya kutosha, Kuna changamoto tunakutana nazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi simalizi wiki mbili bila kwenda porini kuangalia hilo bomba, kwa sababu wao wenyewe ndio wanakatakata kila wiki na watangazia kwamba kuna breakdown imetokea. Ukienda unakuta ni wamekata na sime. Kwa hiyo Ndio.
Wanakata na sime. Anayekata na sime, mmekamata watu wangapi wanaokata na sime?
Mheshimiwa Mkuu, kwa sababu issue hizi ni za kinani, mimi huwaga natoa taarifa.
Unatoa taarifa kwa nani?
Na, kwa mkuu wa wilaya huwaga tunamwambia na anashughulikia kweli, anatusaidia sana.
Ndio maana nakuuliza wangapi ambao wameshakamatwa kwa kuharibu miundombinu ya umma?
Wapo. Kuna ambao walishaitwa wakawa. Kuna ambao sisi tumesha.
Eneo hilo linalokatwa maji ni eneo moja hilo hilo?
Hapana, wanakata kwa kwama. Kwa mfano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa nyuma ya mizani hapa, nyuma ya mizani wa Android hapa. Nyuma hapo wamekata, tumeziba tu kwa muda kwa hofu ya kwamba watakosa maji, malalamiko yatakuwa haya haya. Kwa hiyo tumefix kwa muda wakati tunasubiri tuweze kuchomelea upya.
Siku ile kwenye mkutano wangu kuniambia wananchi wanakata.
Hiyo ndio
uliniambia habari ya wananchi wana maji na wanaunganishiwa. Unajua ndio maana nasemaje? Wananchi mnasikiza? Ndio maana watu wanataka tuje wenyewe tujione. Ukibaki kule ofisini unadanganywa, unaamini kila kitu kiko shwari, kumbe huku chini mambo hayaendi inavyofanya nini?